Mimi naona kila siku wewe unapenda kuniblame, kuniblame, kuniblame.
Na kublame sababu jana umetutesa.
Sasa huyu tulienda na yeye hiyo side.
Jana nimeshinda huku.
Nikajitolea. Wakati ndio ujue Stella humuoni. Si ulikuja hapa nikakuitia Doro?
Nilikuja na hiyo siku hata siwezi ongea, ulijaribu. Lakini
Na mbona saa hii unaanza kuniblame?
nitajua aje ulikuwa unajiondoa. Unajua unaweza ujifanye unanisaidia na unataka kujiondoa. Si unajua mkubwa anaweza jifanya ananisaidia lakini anataka kujiondoa. Ulinisaidia, sikatai. Lakini kama ni kujiondoa ulikuwa unajiondoa, auondoki kwa game. Mtoto mtanipatia na yeye. Sababu hata hiyo siku tulikuja hapa ukakataa kupiga, ukakataa, dakika ya mwisho ukampigia akachukua. Lakini mimi nikipiga haiendi. Nikikuja hapa wewe ukipiga inaenda. Utaniambia aje amuelewani? Deal mko na yeye na yeye. Mnafanya na yeye. Kwa nini mimi nikipiga haiwezi enda na simu yangu? Lakini wewe ukichukua yako inaenda. Si unaona hapo kuna shida?
Ni kazi mnafanya pamoja.
Kuna shida.
Wacha akuje hapa, wacha akuje hapa niambie hiyo maneno.
Una pretend unanisaidia. Lakini unajua kile kinaenda na vile kunaenda. Sasa hiyo ndio nataka mnifichirie.
Ni makosa sana hapa. Ni makosa sana kupata unaniblame. Na ile kitu unaniblame nayo ni kitu umeishi kunililia hapa.
Na kublame sababu nimeishi kukulia, sikatai.
Huyu Stella wako, huyu Stella wako ni mwizi, walikula pesa za wenyewe.
Sikatai hata kama ni mwizi.
Nani? Yeah? Ni mtu ambaye anauzanga watoto kwa hii area.
Lakini ni mtoto wangu. Wacha nikuambie, ni mwizi.
Aliuza watoto wa wenyewe.
Ni mwizi lakini ni mtoto.
Yeah? Sasa yuko hapa kusema unamtaka.
Lakini si ni mtoto wangu.
Sikiza, sikiza,
Lakini mbona anauza hata riziki ndio huyo ndio.
Wacha nikuulize.
sikiza. Hakuna mtu anafaa kuchukulia sheria mkononi.
Mwanapolisi akishuti mwizi, unataka kuniambia sifai kulia kwa mazishi yake?
Hata kama fanya mambo
Mbona hukwenda kuripoti wakati alikuwa anauza watoto?
Sifai kulia.
ye.
Niliripoti hapa sababu mara ya mwisho alikuwa hapa. Na kila kitu ilikuwa inaendelea hapa. Ndio maana nilikuja hapa. Mtu anaendanga mara ya mwisho mahali aliona mtoto. Si ni kweli mkubwa?
Yes.
Na kwa kuwa mara ya mwisho nilimuona hapa, mbona nisikuja hapa? Nilikuja sababu mara ya mwisho mlikuwa na yeye. Uniambie baada ya hapo kulienda aje? Na ninaona vile kunaendelea.
Wewe hujui venye kulienda.
Mimi naona vile kunaendelea sasa, si umenielezea? Na sasa kulingana na hiyo story yote yako, uko ndani. Uko ndani. Huwezi jiondoa. Uko ndani. Hakuna kitu utaniambia mimi. Sababu kama kuna kitu utaweza niambia, kwa nini jana sikupata Ndoro?
Kwanza tukapata huyo Stella akiwa kwa mtaro.
Abdi, dakika moja. Hebu fanya hivi. Uniletee gari ya moja ya patrol hapa kwa Senior Dave. Na uchukue nini wengine wawili. Tom kwa station leo. Sawa. Haya, kuja na gari moja hapa kwa Senior Dave.
Sasa tukampata Stella. Unaona? Stella ndiye alikuwa kwanza kupatikana. Miriam tukampata kwa nyumba. Sasa hawa wakaniambia tutakuachia hawa twende tukatafutie pesa. Huyu alikuwa ni vile tuliagree.
Yes.
Tukakutafutie nami nikawaeleza ndio mjue si mchezo. Nitawatoa kwa hii hali ambao hawajielewi na waache kusumbua wakiwa hapo. Mimi nikafanya dabla kadabla zangu hapo tu. Wakajielewa, wakajua, kila mtu akajua mama yake na wakatulia kidogo, lakini nikabakisha ile ya kufanya waende wakanitafutia pesa juu mimi sina ubani, pesa yangu nata. Sasa haikuwa tu wakiachwa pale, mimi ati nitaishi pale nikiwachunga.
Silikuwa kwako kwa nyumba.
Ngoja.
Kwako kwa nyumba.
Sishindagi kwa nyumba.
Utaishi ukiwa ukiwachunga.
Hata sasa ukinipigia siku kwa nyumba.
Kwani unawachanga nyumba wazi? Utakosa kuwachunga aje na
Ni kwangu,
Mama, utangojea
watoto ni wako kwako.
ni kwangu, ni vile naweza taka kuacha.
tumaliziwe Kenya naambiwa.
Sasa vile niliwaacha hapo,
Unasikia venye anaongea vibaya?
Wacha amalize.
sikiza, vile niliwaacha hapo nikaenda shughuli zangu mimi nikatoka. Na kulingana na zile uchawi hawa walikuja kunitafuta wakapata ni kama nimehama. Lakini hakuna kuhama. Ilikuwa tu imewafunga funga macho, wanaona ni kama ni vile naweza ifanya hata ukinitafuta tunakutana kwa njia tu, naona kama siko na niko. Ama unapatana na kondoo ama paka kwa mlango. So wao waliangalia hivi macho yao wakaona wamekondoa macho, lakini wakaona
Mkubwa, unasikia venye anaongea na kiburi?
Wacha, wacha,
nilisikiza,
Unasikia venye anaongea na
wacha, wacha.
wakaona nilihama.
kiburi? Mimi nisaidie huyu anipatie mtoto.
Haya, sasa.
Sasa sikiza, nimalize. Wakakuja hapa Wakatafuta huyu, nipigiwe simu ati wamenitafuta wakapata nyumba imefu.
Asitoke hapa.
Mhm.
Mimi nikamweleza huyu hakuna nyumba imehamwa. Nyumba iko hapo, ni vile uchawi imewauza mpaka wao akili za.
Okay.
Unaona? Hata huyu vile anaongea sitaki kushughulika naye sana kwa sababu najua uchawi imeunguza guza kidogo.
We, mimi uchawi hujanipata mimi.
Umerogwa pia.
Sijarogwa, nipatie mtoto, ungekuwa umeniroga singekumbuka mtoto wangu.
Vile unaongea vile unaongea tu vile una
Sitaki kujua.
We mama.
Sasa huyu mrogwa huyu
Usikubali atoke hapa bila mtoto wangu.
sijali, mimi nilikwambia hata niko tayari hata kukaa niende ndani hii mambo ishange haraka.
Una
Nini?
Usinisumbue sasa.
nani mnaweza nimalizia ni
Haya sasa kwenda kuangalia nyumba ndio nifungue tupate sasa vile wako nimalizane na wao kama wako na pesa kidogo.
Mhm.
Nilikuwa nimewaitisha by the 50-50 waache kuteseka. Juu ukiona kitu imefika kutesa wazazi na wako wamehusika, nikamwambia badala ya hiyo tuso, kila mtu tuso, kwanza nitafutieni ya 50-50.
Mhm.
Hizo zingine tuagree vile mtakuwa mnalipisha, ni mnaliletea, mkikosa kulipa umeona vile uanga kunaenda.
Yeah.
So kwenda kufungua mlango nikapata hata kulikuwa kumefunguliwa padlock tu imehangiwa hivi. Nienda kuweka funguo nikapata padlock imehangiwa hivi. Ni kama ilikuwa imewekwa kitu katika hizo vitu za ndani.
Mhm.
Nikapata vitu zote zimetapakaa wapi?
Mhm.
Kila kitu imetapakaa huko. Kuangalia nikapata ni vile tu huyo Miriam na huyo Stella walikuwa wameenda haja kila pahali kwa kulikuwa kuna kulikuwa kuna nuka.
Lakini ukae ukijua hakuna venye utaniambia ati watoto hayuko na ujui mahali wako.
Nyamaza.
Mama, mama.
Hakuna vile ataniambia juu ndo alikuwa kwake.
Wacha.
Nyamaza, ni vile hutaki kusikia walikunia huko.
Na hata kama walikunia, nilikwambia kuosha sio shida.
Huko kulikuwa kumetapakaa uchafu. Mimi sina shida na hiyo. Juu ninajua hali yenye walikuwa, hata tulikuwa tumeagree tukiwapata na watibu, lakini hao waosha nyumba iache kunyuka ikinye kinyesi watu wazima.
Mhm.
Vile nilifungua hivi huyu kijana akakuja. Mimi hata tunanga maonge mingi na yeye. I think that was second day kuniongelesha mimi.
Ni ukweli? Hii si ni kujifanya.
Kumpata kwa gate.
Si mnaongeanga?
Hapana, ni ukweli.
Mnaongeanga ulikuja kumuita aje kama amuongeagi?
Huyu ni mtoto wewe kwani wewe unamwambia una kesi unabishana na mtoto
We mama.
Kama amuongeagi unakujanga aje
wewe?
Mama, hebu acha na mtoto.
kumuita? Na unajua jina yake na amuongeagi.
Si ni hiyo tu hiyo siku ya kwanza. Sasa si hiyo siku ya kwanza iko siku nilipatananga ya
Ulijua aje anaitwa Doro? Kama ni siku ya pili, si kumaanisha
Haya,
kwanza
hata jina hujui.
wewe mimi ndio nasikizwa wewe kwanza propaganda.
We mama. Unataka mtoto wako ama hutaki mtoto?
Eh, nataka mtoto wangu mkubwa.
Haya, sasa kutoka hapo shida ikakuwa huyu mtoto alikuja akaniambia wakiwa tu hata huyu alikuwa na mama Miriam bado.
Nyamaza, nyamaza basi.
Alikuwa mama Miriam na huyu mama Stella.
Mhm.
Huyu kijana akakuja akatuambia, akaniambia hapa kuna wanaume walikuja wangapi? Ulisema ni wanne?
Eh.
Wanne, four of them. Nataka usikize vizuri, hakuna kitu nimeongeza ama nikatoa, hata huyu alisikia.
Hiyo story imeniambia. Hao wanaume unawajua?
Eh.
Mi ilikuwanga usiku.
Mm. Ukiwaona tena unaweza wajua?
Eh, nikaona nikawajua.
Wanaume wangapi?
Mhm.
Wanaume wanne.
Mhm.
Nataka nikueleze ndio ukichukua hatua zako uchukue kwa haki. Wakachukua wale wanawake kule, wakatoka na
Mhm.
huyu akafikiria ni mimi niko ha. Unaona?
Mhm.
Lakini kuangalia akaona siko wapi na ni usiku. Sasa nikamuuliza, uliona kama walielekea wapi? Akanieleza kuna pali huko chini kunasemekana kuna wanawake, mwanamke amepatikana
Mhm.
anasumbua watu na kula manyasi na kutoa nguo na kula manywele zake na nini na takataka mingi za aina mingi na makelele ambazo hazieleweki. Nikamrequest atuelekeza wapi? Tukaenda ka safari wewe.
Mhm.
Vile tulifika hapo, mimi nilikuwa natarajia niwapate wakiwa wangapi?
Wawili.
Miriam na Stella. By the way, I was very genuine. Juu kama ningekuwa najua hayuko, singeenda. Juu ningeshikwa na mshtuko from the word go.
Mhm.
Mimi tukaenda tu nikitarajia tutapata watu wawili. Vile tulipata moja, nilidhani huyo mwingine amelala maybe hapo next.
Mhm.
Lakini hakuwa. Sasa nikashikwa na mshtuko nikasema wacha kwanza nitazama tazame, maybe anaweza kuwa tu maybe around. Lakini vile tulimkosa hapo karibu, huyu hakunipea wakati tuone kama tunaweza angalia hapa mbele. Unajua unaweza lala hapa mwingine huko mbele ama tulizie hivyo nyumba ziko karibu, kama anaweza kuwa ameingia gate fulani kama wazimu tu akakaa.
Mhm.
Na ningejua aje sio wewe ulikuwa umetumana watolewe?
Sikiza, haina shida.
Ningejua aje?
Lakini Doro ulipotea hapo tuongee kweli.
Haina shida. Eh, sikiza.
Eh, mbona ulipotea?
Vile niliona, ngoja, nilikopotea, vile niliona ni mtu mmoja anapatikana na ni wawili na ni mtoto wenyewe, na mimi nilikuwa natarajia watu wawili wakuwe hapo.
Na kuna shida, nikashikwa na mshtuko, nikaona sasa nitaanza kueleza huyu nini, na alikuwa na expect nikuje ni mtoto wake nitibu, unaona? Nikaona sasa ile kitu ya rahisi kusolve hii kitu. Unaonanga ile kitu, I think siwe ni office.
Sasa ukaona ni vizuri utoroke.
Ah, shut up.
Mama, we mama.
Uniwache kwa mataa.
Si wewe unajua kudeal na kitu inaitwa current situation ikiwa tough sana saa hiyo. Na hata nyinyi mnasemanga kuna pali inabidi kwanza ukimbie uondokee mashida.
Okay.
Mimi nikaona sasa current situation pa hapa, na huyu ni umati, na huyu ni mama mtoto, na hakuna, na mimi nilikuwa natarajia nimpate. Nilimzungusha hivi vile nilimkosa, nikamwangalia, nikamwambia hebu angalia nione uone kani nimepata wapi. Vile walielekeza miguu zao hapo na macho zao, mimi nikajika na nikakimbia.
Lakini hapo ulitukosea.
Na nilikimbia kwa sababu juu sijui ako wapi, nitaeleza hawa watu nini? Ngoja na yeye nitamueleza ako wapi, na hii ni fujo juu ya fujo. Afadhali nikimbie hii kitu kwanza ikul tu nikuje.
Kukimbia kwako kulinionyesha kuna mahali umeuza.
We mama.
Ngoja. Right now sijakataa, na mshtuko wangu ilikuwa ni kwa sababu walikuwa kwa mikono yangu, but kuna suspects. Before tuendelee sana, mi kuna suspect. Hawa ofisa wako unasema walikula pesa na wakunisaidia. Nilikuwa nawekwa ndani, huyu akikula, nikitoka nashikwa, ndio huyu mwingine nishike naye aweze kula. Ilikuwa ni kweli ama ni uongo?
Ni ukweli.
Unaona? So ikawa tunadaiana ile pesa na fujo mingi, karibu hata tupigane. Ilikuwa fujo kama hata ya kupigana. Hapa hata kuna wakati tulitaka kupigana hapa. Lakini nikaona wacha tusipigane, wasikuja kusema ni ati kuna vita ilitokea hapa nikipigana nao wakapoteza bunduki na nini na nini.
Sasa hao askari wangu sasa.
Kuna wakati hapa tulisukumana, nikaona wacha tu nikatulia tu, wasikuja kusema nimepoteza pingu, nimepoteza bunduki, sijui nimepoteza nini. Lakini tulisumbuana na hatukuachana kwa njia mzuri hadi wa leo. Sasa mimi ndio sasa nikatupa noma yao cha kupande gani? Sasa vile kulivyo, huyu mtu wake nilitibu. Ni kweli?
Yes.
Juu hata yeye alikuwa hapo. Na huyu alikuwa na muhitaji 200, but nikaona juu yule anateseka, kijana anateseka, nipe 100. Nimalizane na hii maneno, though nitakuwa nimelose. The same hour nikaambia, juu mnateseka na watoto ni wenyu na si nyinyi mlikuwa mmenikosea, kwanza nitafutieni 100. Unasikia? Na nawadai 400. Kwanza nitafutieni 100. Hizo zingine mnitafutiange, mkikosa kuleta mumeona vile kunaendanga. Sasa shida ni hii. Yule mwingine ni huyu. Haya. Sasa hadi pale tumefikia, nimekuwa staki kufika fika pahali wako sana, nikiwa kule mitaani nikichunguza wapi naweza sikia ati kuna msichana ana behave kama wazimu pahali, ama kuna msichana anaonekana pahali either ako uhai ama amekufa.
Na unajifanyanga unauliza babu.
Unajua,
Mbona uulizi babu?
Na sasa nikuulize Dollo.
sikiza,
Mbona uulizi babu?
Dollo.
ngoja niulizwe na ofisa. Wewe umeishi kuuliza maswali ambazo hazina nini.
Hebu nikuulize swali moja. Amesema ako na pesa. Na umesema umekuja kujia pesa, si ndio?
Yeah.
So akupatia hiyo pesa, huyo mtoto utamtoa?
Asante sana kwa hiyo swali. Mimi hata wakati amenipigia simu, kuna jibu nimemjibu, I think. Sijui kama umesikia kama alikuwa anaongea na simu yako. Nimemwambia fanya hivi. Saa hii juu mimi Stella sijui pahali yako. Pea Senior Dave pesa.
Na sasa pesa utapewa aje? Itapeanwa aje?
Sikiza.
Nitapeana aje?
Sikiza nikueleze. Pea Senior Dave pesa. Mimi nikipata Stella nitakuja pesa. Akitaka kukula aku. Na hata akaniambia niharakishe, nikamwambia mama pesa isikufanye niongeleze ati mimi nikimbie kama kehe yako. Juu hata mimi niko na makasiriko, stress sasa hata si pesa zenye anataka kunipatia na kutibu mtoto. Juu hata naweza ngoja, juu hata naweza kuwarifaa, naweza watoa kwa mikono yangu kama ako na pesa, hii kitu niondokee, ni warify kwa babu mwenyewe, unaona?
Huwezi kuwa na stress kuniliko. Huwezi kuwa na stress kuniliko.
Akishika simu. Juu sasa hii ni stress mtoto wenyewe kukosekana. Unaona? That's why nilikuwa namwambia pea Dave akitaka kula, akitaka kuninyang'anya pesa aku. Unaona? But nilimwambia mimi sina shida, mdomo ndio shida na makelele, niko ready hata kama ni ndani nitaenda. Stella akipatikana hata kama nitakuwa ndani, niitiwe nikiwa ndani.
Makelele lazima nikuwe nayo sababu niko na uchungu wa mtoto wangu.
Niitiwe ngoja, niitiwe nikiwa ndani.
Nitakuwa mpole aje wakati sina mtoto, wakati silali.
We mama, we mama.
Niitiwe hata kama nitakuwa ndani akishapatikana. Si lazima mimi mwenyewe nimtengeneze. Naweza sasa akiwa hapo nimchukue Nitafute njia ya vile atafikia babu, unaona? Waende wampee pesa na nitishie hizo zingine ambazo ni zangu balance nipe. Juu pia ina cost. Unaona? Sasa saa hii pale imefika juu wao walikuwa wamenipromise pesa from the word go. Wanakuja wananiambia, unakumbuka akikuja kuniambia kona ngiri mbili na mdai 200 na anakuja na ngiri mbili.
Kwani si pesa?
Ngoja ni pesa, nikamwambia kwanza waende wakule juu walikuwa wanasema wako na njaa. Ulisikia wakisema? Nikamwambia endeni kwanza mkule muweze kutafuta pesa. Msiseme na watake advantage. Ule nitamwambia goja. Sasa vile wanidanganya sana na ule anaendelea na kugoja na alikuwa na expect pesa za watu wawili. Simu akaanza, ulikuwa pale kipiga simu akakosa kushika. Hadi wale hawajashika. Juu wale watu watakangi madharau. Wale watu si kama wale ati mnafanya kazi ya biashara tena kumwagia unga. Ukikosa kumlipa anakuambia sitai kumwagia tena na hakuna kitu ati itatendeka. Wale ukimchezea kidogo hivi anakuachia kwanza hizo mateso, anakuzimia simu ukimtafuta upati, ndio kuonyeshe kuna kitu alifanya. Hiyo yao si kama hizi biashara zingine. Up to date. Hadi wa leo hajanishikia simu. Sasa huyu mtoto akipatikana pahali yako ofisa, hata kama utasikia pahali yako, mimi niko ready, nitatafuta njia zote afikiwe au wampe pesa juu anaona kama wanawalaghai pesa. Otherwise ngoja kidogo, nikawaambia sasa pahali imefika, niko tayari kuface noma, nipelekwe ndani, Stella akipatikana niitwe, tuende tumalizane na hii maneno. Sasa hadi saa hii
Sasa pesa ako nayo na gari yangu ni kama imefika.
Sasa ikikuja
Ngoja, Senior Dave. Hebu asitoke hapa. Sawa, gari yangu imefika. Hello?
kama pesa ako nayo,
Umefika?
kama pesa ako nayo,
Pesa niko nayo, niambie venye nitapata mtoto wangu.
Mko hapo?
Nipatie mtoto mimi.
unataka ukae na pesa ama unataka ulete niende nazo ndani pesa?
Nataka kupatia pesa unipatie mtoto. Sababu haja yangu ni mtoto. Na wewe haja yako ni
Mtoto ni kutafutiwa, nitakutafutia pali yako, mimi sijui.
mimi nataka kutoka nikijua mahali yako saa hii. Nikitoka hapa nijue mtoto wangu ako mahali fulani. Na nimuone ndio huyu. Utibu. Pesa zako sio shida. Ulidemand pesa na mimi na demand mtoto.
Mami,
Hakuna kitu kingine.
mimi sasa uko comfortable unipe pesa ugoje?
Hakuna kitu kingine Dollo. Pesa nitakupatia, nataka mtoto.
Sawa, uko comfortable unipe pesa ugoje?
Mi pesa nitakupatia. Na wewe unipee mtoto.
Lete basi. Lete ugoje mtoto.
Na wewe unipatie mtoto.
Leta zitumiwe mwenye mambo huko, alete atafute.
Siwezi kukupea hivi hivi kama ofisa hata hayuko hapa.
Sawa basi gojea basi.
Already mambo iko kwa serikali.
Ah, basi basi goje.
Wakati ulikimbia ulisema tupeleke mambo mbele.
Sasa basi funga mdomo, serikali deal na mimi.
Hakuna shida. Bora unipatie mtoto mimi.
Wacha serikali deal na mimi mama.
Mimi mtoto ndio nataka.
Na ukisikia serikali deal na mimi, sasa usinipoint, usitupie mdomo.
Mimi nataka mtoto. Hakuna kitu kingine.
Mambo iko kwa serikali. Sasa ripoti yote utakuwa unachukua kwa serikali.
Mtoto tu ndio nataka. Mimi sitaki kujua. Bora mtoto nimshike na miko, awe ako hai, awe amekufa, sitaki kujua.
Haina shida.
Hata afadhali mtoto akufe uonange kaburi kuliko kuambiwa aliendanga tu na miguu haonekanagi.
Sawa sawa. Sasa utagojea tu.
Ujui ako aje, hujui analala wapi.
Lakini Dave, bado na suspect, I'm sorry to say, na, sijui lakini bado na suspect mambo na Fred na Tom, though sijui hata kama wewe hiyo pesa ulinipatia inakuuma bado sijui kwa nini. Unajua mimi najua kuongea kinaga ubaga, sijui.
Mimi usiniletee blame. Unaona nikiongea?
Si blame, si blame.
Mr. Dollo, ile maneno mnaongea ni maneno yenu si yangu.
Ah ah, listen, it's good to listen. Si yako lakini ukisikia mtu mzima akisema kitu naona kama ile 100 ulinipea na bado nilikukata 100 ingine bado inakuuma, ni kama unataka ilizungukane hivi, ni kama unaidai kwa njia ingine mkiwa na wale wanaume. Wewe hujakuwa ukinipeleka vile vizuri hata. Kubali tu.
Sasa mnafanya biashara pamoja tena mnageukana. Nyinyi wawili nyinyi. Kuna kitu mmeficha. Wewe una blame huyu, yeye anakublame, anasema mara ametusaidia. Ukiongea yeye waza akikupigia simu ndio unaongea. Nikikupigia simu huwezi ongea. Saa hii tena unamblame. Kwani ni game gani mnataka kunichezea? Mnataka kunichezea game ngapi?
Simu blame mambo ya mtoto wako mimi.
Ni game gani hiyo mnataka kunichezea?
Na blame mambo ya ile pesa alinipatia yeye nilikuwa nadai. Naona kama bado inafanya pia aingize wale watu kwa mchoro wa kuficha Stella. Juu mimi sikufichi mama Stella, acha nikwambie ukweli. Hata kama unakasirika. Ukinipatia mtoto ana uchungu.
Lakini ujue mtoto anauma. Anauma.
Ukinipatia wakati, isipokuwa ni vile unataka nini. Unajua watu wengine wakikupangia kitu mbaya, isipokuwa ni vile hutaki kunipatia wakati. Watu wengine wakikupangia kitu unaweza teseka na unasumbuliwa na mtu ambaye ni rafiki yako. Mi naona huyu Fred na Tom kama walipanga na huyu Dave bado wafiche Stella ndio niteseke. Mi naona hakuna pahali ako mbali, amefichwa tu around, kwanza niteseke ndio niende ndani nisiweze kuwafikia. Juu anaona, angalia tu mama Stella nikwambie. Sikiza tu, ni vizuri kusikiza wakati mwingine. Ni vizuri tu.
Wacha nikupee masikio tu.
Wakati mwingine kuna mtu anaweza kutesa ndio chuki ienee kabisa.
Mimi naona au Tom na Fred wanamficha, nikifikiria ndio nisiweze kumalizana na wao ni ndio, alafu wao ndio next. Sasa wanamficha ndio juu wanajua siwezi ruka kwa wao kama sijamalizana na Stella na Miriam. That's why
Na sasa mimi nitakuelewa aje?
unaweza
Nitakuelewa aje na hii hawa watu ni wewe unajuana na wao na deal mlikuwa na wao. Mimi nitakuelewa aje na nitajua aje kama ni wanakutesa? Sababu mimi kwa nini sikuelewi na sikusikizi?
ndio sababu
Sababu kwangu sina amani. Kulala kwa nyumba, siwezi lala kwa nyumba, nalalanga kwa madizi.
hata mimi sina amani.
Nimefukuzwa mpaka kwa nyumba.
Hata mimi mwenyewe kusema tu kweli, nilikwambia haikuwa ifike hapo pale imefika.
Nimefukuzwa mpaka kwa nyumba.
Hata mimi mwenyewe sina amani juu mimi sikuwa na haja ya
Ukiona ninakusukuma hata mimi nasukuma huku sina amani.
sikuwa na haja sikuwa na haja ati akosekane.
Mpaka madhaino ananipea shida. Nimefukuzwa hata kwa boma.
Mimi nilikuwa nataka pesa ikuje ni watibu waende kiusalama, tuachane cha usalama. Lakini sasa hiyo mchoro ilichorwa ni ya mimi niteseke. Lakini nakuambia vile naona juu mimi si mjinga vile. Naona amefichwa tu pahali around ndio kwanza niwekwe ndani. Unaona?
Na sasa hii kuteseka nimeteseka hivyo vyote kama mnasugushana na mnapigana vita zenu ambao sielewi. Mimi nitafanya nini? Sababu hii ni vita yako na Tom ndio mnapigana nayo sasa chini ya maji. Sasa nitafanya nini? Na nitajua aje? Mimi unajua sasa niko katikati hivi.
Tuko katikati, tuko kati.
Sijui ni Doro, sijui ni nani. Sasa niko katikati.
Mimi na accept kitu ya kwanza nikwambie. Kuna makosa moja na accept sana. Na nilifanya hiyo kitu juu ya hasira na kuongeleshwa vibaya na kuongeleshwa na kiburi na pesa zangu zimepotelea. Kitu ya kwanza, na nilisema vizuri hata nilimwambia wakati mwingine. Hata kama mnapitia, mlifanya nifanye hii kitu, sikuwa nifanye hii mambo ya uchawi.
Na wewe Doro, kwa nini hukuuliza wazazi namba za wao watoto wazazi?
Sikuwa najua mimi.
Uulize wazazi wao namba zao nitazipata aje kabla utende kitendo yoyote.
Sikuwa najua kama mko karibu. Alafu hawako wananipatia wakati, hata walikuwa wananichapa, siulize huyu. Ulikuwa wakinichapa?
Ukisikia hata kama mzazi ako ubali gani akisikia ni mambo ya mtoto lazima akuje, lazima akuje.
Wewe ulikuwa wakinichapa? Dave, wewe ulikuwa wakinichapa?
Hapo hata wewe ukubali ulifanya makosa, ulichukua hatua kama hujatujulisha. Kama tungejua tungekuja na tusolve hii mambo.
Sasa mimi wacha hivi, wacha serikali deal na mimi, mtoto akipatikana nitadeal na wewe pole pole.
Wewe Senior Dave.
Yes.
Huyu naenda na yeye na wewe kesho nakutaka kwa ofisi yangu. Kesho asubuhi. Kabla ukuje kufungua hii kitu nakutaka kwa ofisi kesho. Lolo. Kuna mahali unafaa tuende. Wewe mama, twende. Na huyu kijana apelekwe nyumbani. Kesi yake imeisha.
Nimpeleke nyumbani.
Hebu huyu apelekwe nyumbani.
Abaki hapa.
Ah, kijana, wewe watampeleka.
Abaki hapa apelekwe na Senior Dave.
Kuja kuja wewe.
Kwenu ni wapi?
Atakwambia.
Hapa chini.
Yeah?
Hapa chini.
Sasa wacha niende na Ndolo, tutaenda kuongelea mambo mengine huko.
Sawa sawa, acha nivae viatu, acha nivae viatu.
So ni pahali unaweza enda miguu.
Yeah.
Sawa, enda home.
Mimi Mama Stella pale nimefika. Wacha sasa niende ndani tudili na serikali tu. Kiumane.
Wewe utajua venye utaongea na marafiki zako.
Sio kuongea. Mambo ikifika vile
Deal ilivyo mkiwa huko.
Na mama, sitaki kelele, sitaki kelele.
mmeona ifike hapo, acha ifike hapo na wewe usinisumbue tena.
Mimi hata siongei. Kazi yote ni yako.
Ofisa tafadhali, before uende ofisa tafadhali. Hebu kidogo ofisa.
Twende, twende, twende.
Tafadhali wacha nifunge kiatu, tafadhali na kuomba kitu moja.
Funga, funga, funga.
Mimi nikifika huko, ikifika kama unajua kesi sasa wewe utanipelekea judge, ni kweli?
Ah.
Nikifunguliwa hapo tafadhali, hawa wasiwe wananiuliza swali. Mambo ikifika kwa serikali kuna swali huku nje.
Nitahando hiyo yote, wachana.
Sawa.
Kuna wasiwasi.
La mimi lazima nitakufuata mpaka mahali mtoto atapatikania.
We mama, mama, nimekuambia aje?
Ukahetie unjurie ciũria cia ngoma.
Sababu nitashindanga hata hiyo jela.
Ah, Abdi, hebu chukua, hebu chukua huyu.
Ndigũtinda ngĩgũturĩria maru rĩngĩ weterere.
Nitashindanga hapo.
Hebu toka, toka, toka.
Sitakupigia magoti mimi. Kama hutaki kugojea na hata mimi ninateseka.
Hebu
Na wewe Dave, hata wewe.
Huwezi teseka kama mimi. Huwezi teseka kama mimi.
Dave, hata wewe sikuoni vizuri.
Ndolo, Ndolo.
Acha nifunge kiatu mkubwa tu kwa heshima siku.
Umesikia Dave?
Yes.
Kesho ukuje kwa ofisi. Nakutaka kwa ofisi kesho.
Okay, sawa sawa.
Na kwa hiyo ofisi tafadhali, juu kuna maneno mengi ningetaka tuongee na huyo mama siku anataka tukue kisirani.
Ndolo. Gari.
Pia huyu unamuhitaji hapo.
Tuingie gari.
Maongeo yetu mimi na wewe kando, hata yeye simuoni vizuri.
Sawa, tutaongea.
Anachangia bado.
Tutaongea, tutaongea.
Anachangia. Pia wewe sikuoni vizuri.
Tutaongea.
Sikuoni vizuri hata kidogo.
Abdi, hebu ingia, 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 ingia pa twende.
Sikuoni vizuri.
Sasa mimi nasija kuna pahali.
Umechangia pia wewe mambo ya Fred kuingilia mambo ya kuficha Stella. Na hiyo mia yako naona kama unaidai na njia kama hiyo nisumbuliwe.
Nani? Kuja, kuja, kuja.
Otherwise nikwambie vizuri, wewe ni rafiki adui.
We, ni sawa, ni sawa, wacha waende ndani basi. Who am I guys? Mimi tu ni kunyamaza nijionee venye itakuwa. So guys, stay tuned. We love you.
We salute you, man.